Ndugu zangu, tumeomba kuzungumza kupitia kwenu wanahabari kufikisha ujumbe wetu kwa Watanzania, sisi wabunge wa kambi ya upinzani yote bungeni, kuhusu dhahama inayoendelea iliyojitokeza na inayoendelea ndani ya nchi yetu. Mtakumbuka wakati tuko kwenye bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani, swala la kuwekwa ndani, kufungwa kwa zaidi ya miaka 4, mashehe wetu tulilipigia kelele sana na tulitoa kila aina ya hoja. Serikali ikajikomiti kwamba watalishughulikia swala hilo kwa haraka, mpaka waziri wa sheria na katiba akasema ameshaongea na DPP yuko Singida, watamuita waone namna bora ya kulifanyia kazi jambo hilo, ambayo ukishaingiza mambo ya imani za dini na haki zao za msingi, tunaenda kusiko. Na ikizingatiwa kwamba mwaka huu tunatimiza miaka 70 ya tamko la ulimwengu la haki za binadamu la tarehe 10 mwezi wa 12 ya mwaka 1948 ya siku ya Ijumaa, ambapo tangu tamko hilo limetolewa Tanzania tumeridhia tamko hilo ndani ya katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kwenye katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 8, mamlaka yote ya serikali yanatoka kwa wananchi, kwa sababu wananchi ndio wenye mamlaka ya juu ya mwisho. Ibara ya 12 kwenye katiba hii mpaka ya 29 ni haki na wajibu. Na haki hizo kwenye katiba hii zinazungumzia mambo muhimu pamoja na uhuru wa mawazo, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kuabudu na haki nyinginezo za msingi ziko ndani ya katiba hii. Waziri Mkuu kwa mujibu wa katiba hii ibara ya 52 ndiye msimamizi, mdhibiti na mtekelezaji wa siku kwa siku wa shughuli za serikali. Kwa hivyo swali tulilotaka kupata clarity bungeni leo lilikuwa hatima ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT na hatima ya Kanisa Katoliki Tanzania. Kwa kuwa makanisa haya mawili yameandikiwa barua na msajili wa vyama vya kijamii wakiwapa siku 10 wafute waraka wao wa Pasaka kwa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na wafute ujumbe wao wa Kwaresma kwa Kanisa Katoliki Tanzania, na wafute wasambaze kwenye makanisa yao yote na kwenye jamii kufuta yale walioandika kwenye ujumbe wao wa mwaka huu. Tunajua utamaduni wa makanisa haya tangu serikali ya awamu ya kwanza. Utamaduni wa makanisa haya wakati wa Pasaka wanatoa ujumbe wao wa kiimani, ujumbe wao wanaoamini, uhuru wao ambao uhuru wa kidini wa kuweza kuabudu, sio tu kwamba uko ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye haki, uko pia kwenye tamko la ulimwengu la haki za binadamu kifungu cha 18 na 19. Vyote vimeelezwa kwenye kifungu cha 18 cha 19 kuhusu haki ya mawazo, haki ya kuabudu, haki ya kujieleza. Hili ni tamko la ulimwengu la haki za binadamu. Sasa matamko yote haya, na Tanzania ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa ambao tumeridhia tamko hili la ulimwengu la haki za binadamu. Sasa kutoa barua ya vitisho, barua hizi hapa za vitisho, kwamba ujumbe wa baraza la maaskofu kuufuta, na mwishoni wanawapa maagizo mengi mengi, sijui tangu miaka ya 60 na walikuwa wanafanya kazi hizo, lakini wanawaambia tafadhali zingatia maelekezo uliopewa kwa wakati. Ofisi inasisitiza kufuata masharti ya usajili mliopewa wakati wa usajili na kutunza la sivyo hatua kali zaidi za kisheria zitachukuliwa dhidi ya taasisi yako. Hatua kali zaidi za kisheria ndani ya siku 10. Ukisoma waraka wote huu, barua yote hii ya kutoka kwenye msajili wa vyama vya kijamii, wala hujui wanaeleza nini. Mara ni returns, mara ni organization, mara ni mambo ya ajabu. Hivi kweli leo hii tumekaa hapa, tuko Kafu, tuko Chadema, tuko NCCR ya Mageuzi, tunatoa tamko letu, utakuja kusema kwamba hii sio forum halali ya kisheria ya nini, mambo ya ajabu ajabu. Lakini hawa Ni wadau wakubwa wa maendeleo ya kijamii, ya kiuchumi na amani ya taifa letu. Ukiwatikisa hawa, unajua leo hii kuna hofu kubwa kwenye jamii. Leo hii hali ya hofu ya kiusalama wa taifa ni kubwa sana. Makanisa haya, taasisi hizi za dini, mashehe wetu, maimamu wetu, mapadri wetu, maaskofu wetu wanatuliza jamii kuwa na angalau na utulivu wa ndani, wanawatuliza kiroho zaidi. Sasa unawaingilia, unasababisha mitafaruku mpaka wa kiroho katika nchi yetu. Nchi inakwisha hii. Na unajua tulipo kwenye happiness index tunashika nafasi ya 153 kati ya nchi 156. Sisi tuko na sawa na Burundi, sawa na Yemen, sawa na Syria. Hata Somalia wametupita kwenye happiness index kwa takwimu za mwaka huu. Kwa hivyo taifa letu kama hamna utulivu wa ndani, hakuna usalama wa taifa. Na makanisa haya mawili haya ambayo ndio makubwa nchi hii, population yake, waumini wake ni milioni 20. Yaani unazungumzia nusu ya Watanzania wote leo hii hawako. Hili ni swala la usalama wa nchi, hawako kwenye hali ni taharuki kubwa. Nusu ya population ya nchi, takriban nusu ya Watanzania wote ni KKKT pamoja na Wakatoliki, wako kwenye hamaki iliyo kubwa. Kwanza, viongozi hao wa dini wote ni Watanzania, wana haki, uraia kwanza, nafasi yao ya dini inafuata baadaye, awe padri awe shehe awe uraia, wana haki hiyo ya msingi, haki ya kutoa mawazo. Sasa sisi tuombe, na kuna kwenye barua hizi zinasema mara kuchanganya siasa, kuchanganya dini. Leo nimeuliza, hata tumeuliza swali pale bungeni. Spika kusimama pale bungeni na kusoma dua, je, anaingilia dini? Ni kazi yake, ni mwanadini anasoma dua pale, ni kazi ya kiongozi wa dini, yeye kwani anasoma dua pale? Tunaimba Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, tunaingilia mambo ya dini? Tunamtajaje Mungu sisi wanasiasa? Kwa hiyo sisi tusionekane tunaingilia mambo ya dini? Kama ni swala la mipaka tunayozungumza hiyo. Tunaapa, Mwenyezi Mungu utujalie tulinde katiba hii, lakini tunaapa nini? Mimi Mkristo nilitumia Biblia hii kuapa. Na kila aliye hapa anasema Mwenyezi Mungu nisaidie. Sisi wanasiasa. Si Mwenyezi Mungu tuliapa kuilinda katiba hii, lakini tuliapa ni kuilinda katiba hii, lakini tuliapa kwa kutumia Biblia, na mamlaka waliotoa nyaraka hizi zinapatikana ndani ya Biblia hii. Kwa hivyo hapa ni kumdhihaki Mwenyezi Mungu. Mamlaka ya nyaraka zao ni mamlaka ya Biblia. Kwa hivyo kama serikali inataka kusema hawaitambui tena Biblia, wanaikanyaga na Biblia, wawaambie hivyo. Na sisi tunawashauri tu taasisi hizi, ili na wenzangu nao wapate nafasi ya kusema, tunawashauri taasisi hizi wasiwajibu serikali, alafu waone serikali watachukua hatua gani, kwa kuwa nchi hii sio mali ya serikali, sio mali, ni mamlaka inatoka kwa wananchi wenyewe. Kwa hivyo tunashauri kwamba sote tunasema Mwenyezi Mungu utusaidie. Tumeapa kwa katiba, tumeapa kwa Korani, kila mmoja nao walioandika hata na hizo nyaraka. Kwa hivyo ndugu zangu waandishi wa habari, tunaomba mtufikishie ujumbe kwa Tanzania kwamba swala hili la nyaraka, swala hili la vitisho, mashehe wetu sasa tangu wametoa ahadi mwezi umekwisha, hatujaona hatua yote iliyofanyika mwezi mzima tangu wametoa ahadi ndani ya bunge iliyochukuliwa, wale walioko magerezani sasa wanaibuka tena na mambo mengine. Kwa hivyo nchi yetu iko kwenye mgogoro mkubwa, na majanga ya namna hii nchi haiwezi ikastawi. Na kama nchi haiwezi ikastawi, tunazidi kudidimia. Ndio maana tunaitaka serikali kwa haraka iwezekanavyo. Usalama wa taifa hili ni nambari moja. Uhai wa taifa hili ni nambari moja. Tunafanya mambo ya ajabu tu. Hofu hii, kwa nini tujiingize kote huko? Sasa tuombe kwamba tuheshimiane, na hawa ni raia wa nchi hii, wana haki kama raia wengine, na tunawaheshimu viongozi wetu wa dini. Serikali hiyo hiyo pale imekataa, inasema swala la dini, lakini nimemsikia waziri wa maji anajibu pale, anasema kama sio viongozi wetu wa dini, anawashukuru sana katika huduma ya maji, anawashukuru sana huduma zote ambazo zinafanyika za kijamii. Hospitali ya rufaa KCMC ya KKKT, hospitali ya rufaa ya Bugando ya Katoliki, uzungumzia vyuo vikuu vyote vilivyoko St. Augustine, Tumaini, Ruiko, kote huko ni vyuo vya kidini hivi, vya taasisi za dini hivi. Zungumzia shule, zungumzia maeneo mbalimbali, huduma wanazotoa katika jamii. Na wasipotoa huduma hizi katika jamii, Tanzania ni swala la usalama wa nchi. Kwa hivyo Saikolojia wamedharauliwa, wamedhihakiwa, na serikali iwaombe radhi taasisi hizi, na tunasisitiza sana swala la mashehe wapate haki yao kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu, na kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani huu haujaisha, basi tuone ahadi ya serikali bungeni iwe imetekelezwa.